Ya Machakos. Enoch Musui anaungana nasi kutoka huko.
Asante sana Mashirima, tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo twakukujia moja kwa moja na ambapo katika swala zima la uwekezaji hii leo twaungana na baadhi ya wawekezaji na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi kwa jina lingine Chamber of Commerce katika kaunti ya Machakos. Kwa sasa tuungana naye Mbesa Mutala ambaye ni mwekezaji katika hii kaunti ya Machakos, atueleze maoni yake kuhusu mada ya leo.
Kwa majina naitwa Mbesa Mutala ambaye ni mwekezaji katika mji mkuu wa Machakos na vile vile kaunti nzima ya Machakos, na kwamba swala hili la uwekezaji kulingana na vile inakuja, wananchi wale wako katika kiwango cha chini hawaelewi vile inakuja na vile inafaa, ni na wapi kuanzwe, ni wapi wamalizie. Na katika mabiashara yale madogo madogo mambo ya uwekezaji hawajafika pale, kwa sababu wakati wote unasikia kunaambiwa na kwamba watakuwa na pesa ya kushiriki kwa kuweza kusaidia wana wa biashara wadogo wadogo, lakini kukiendelea tu hayo ni kama hawaelewi inafanyika wapi. Vile vile uwekezaji katika sekta ya kilimo bado haijashika, kwa sababu kule nyuma kulikuwa kunashughulikiwa sana mambo ya cooperatives na pia kusaidia mwananchi wale wanafanya kilimo kuwapatia mbegu. Na haya mambo yote kama yanaweza kupewa kipaumbele, serikali inaweza kuwa imepunguziwa mzigo mkubwa katika mambo ya uwekezaji na pia kusaidia mwananchi wa kawaida. Asanteni.
Nao Mashirima, huyo ni mmoja wa wawekezaji katika kaunti ya Machakos kwa jina Mbesa Mutala, na sasa pia tuungana naye anayesimamia Kenya Chambers of Commerce Joseph Mutavi atueleze maoni yake kuhusu mada ya leo.
Asante sana Enoch. Majina yangu ni Mutavi Kithu, chairman wa Chamber of Commerce Machakos County. Na kwanza ningetaka kusema kuwa tangu wakati wa ugonjwa wa corona wawekezaji wa Machakos wameteseka sana, na tumeona vile hata katika financial institutions ambazo zilikuwa zimepea watu pesa ambazo mingi zimeanguka, na wale watu ambao walikuwa wamewekeza sana sana kwa upande wa hospitality industry, mabiashara zimekuwa mbaya na tumeteseka sana katika uwekezaji, na vile tuna advise wawekezaji sana sana upande wa Machakos ni kuweka pesa mahali ambapo katika building industry, na ningesema kuwa mashirika yale ambayo yanapeana pesa ni yaangalie vile watu mabiashara mengi yalianguka na vile walipata shida, na waendelee na kutusaidia kutupatia pesa ambazo zinaweza kutusaidia kuamsha biashara zetu. Asante.
Naam, Mashirima, hao ni maoni tofauti kutoka kaunti ya Machakos ambapo tukiongea na wabiashara tofauti wasema sekta ya biashara imerudishwa chini na ugonjwa wa corona ambapo biashara mingi zilifungwa na zikaendelea vibaya. Kwa sasa sina budi ila kukurudisha studio kutoka Machakos. Mimi ni Enoch Musui.
Shukran Musui. Hivi sasa tuelekee katika kaunti za Nandi na Kakamega.
Asante sana. Tangu jadi swala la kuwekeza limekuwepo, lakini hata hivyo, nini wakazi wanahitaji ili kuweza kuwekeza? Ndiposa niko hapa mji wa Kapsabet ili kuzungumza tu na baadhi ya wenyeji watuambie, je, uwekezaji inahitaji nini?
Unaweza tumia the very little that you have, you invest. Mikopo pia inatusaidia to increase our investment because kama umepewa pesa yenye iko na interest kidogo itakusaidia ku increase your investment. Yeah, so hii maneno ya Hustler Funds ikikuja inaisaidia mahustlers. You invest in those mkopo, lakini yenye unarudisha ni kidogo sana, unlike the one we have in microfinance.
Changamoto sana kwa sisi wafanyabiashara hasa kwenye swala la mtaji. Tungeomba sana tusaidiwe kwenye hilo kwa sababu kuna mambo mengi kwenye swala la mtaji. Kuna mikopo ya benki, kuna mikopo ya microfinances. Tumejitahidi sana Kujaribu kukopa, lakini interest inakuwa ipo juu. Kwa hiyo tunaomba tupunguziwe hilo ili tuweze kufanikiwa kufanya biashara. Na changamoto nyingine, unaweza ukawa una hela, una hiyo pesa ya kufanya biashara, lakini una sehemu ya kufanyia biashara.
Shida ya riba ambayo benki zinatoza wafanyabiashara. Unaona wafanyabiashara wengi wanaenda kwa Shylock, wanaenda kwa microfinance, lakini riba yao iko juu sana. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba Central Bank ipunguze hiyo riba, irudi chini ili mwananchi mwenye ako chini aweze kuweza kuchukua mkopo na kulipa hiyo mkopo.
Lakini nataka tu niwaambie wafanyabiashara wenzangu ya kuwa ukiwa na biashara ama ukifungua duka ya biashara, uwe na uhakika ya kuwa uwe na uwekezaji, uwe na hazina ambayo ni yako, ambayo wakati biashara inaelekea kudidimia, inafaa uwe na mahali pa kuegemea pasipokuwa kuenda kuchukua mkopo katika benki.
Basi kama ulivyosikia ni kwamba kutoka kwa baadhi ambao nimehoji, wengi wao ni wanabiashara, wamesema kwamba kuwekeza inahitaji akiba, na kwa sasa kutokana na uchumi ambapo wengi wa Wakenya wanapitia hali ngumu, ni kwamba ni vigumu kuwekeza pasipo kuchukua mikopo. Vilevile wamesema kwamba serikali inapaswa kuhakikisha kwamba zile riba ambazo wanatoza kutoka kwa mikopo zinapaswa kushukishwa chini ili wanabiashara wengi wapate njia mbadala ya kuchukua mikopo. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Biashara imezoroteka, lakini tunaona tukichukua pesa tutumie hata kuleta vitu kutoka ng'ambo. Tuseme hii mambo ya kuleta maziwa kutoka hii nchi jirani ya Uganda, najua hiyo inaweza ikatusaidia sana na inaweza ikatuwezesha tulipe hiyo mkopo kwa haraka sana. La pili, hii mambo ya pikipiki kitambo ilikuwa inaleta pesa, lakini kulingana na changamoto imekuwa katika hii mambo ya mafuta imetuharibia sana. Sasa hii mambo ya pikipiki siwezi nikaeleza mtu ati ni kitu ya investment kujua, kwa ajili ukichukua kwa loan kitambo umalize kulipa hiyo loan yako, pikipiki itakuwa imeisha.
Kama tunaweza pata mkopo kutoka kwa benki, tunaweza tafuta kazi ingine, juu saa hii kazi ya boda imekuwa chini sana kulingana na mambo na mafuta. Saa hii hata ukija hapo unaweza maliza from asubuhi, unaweza kaa hadi mpaka saa 6 kabla hujapata mteja. So tungeomba kama tunaweza pata mkopo kutoka kwa hizi mabenki, tuone kama tunaweza fungua hata kama biashara hizi za kuleta spare parts za vitu za boda, pikipiki ama duka, tufungue kitu kama duka ama kuuza hizi vitu za plastics.
Kuna vyama ndogo ndogo tumeunda huko mtaani, entrepreneurship ndogo ndogo, hizo ndio zinatusaidia. Lakini sasa tukifika kwa hii ya town tunaona ni kazi ngumu, juu pesa ya huku town kulipa tena uende ulipe ile ya nyumbani ni ngumu.
Naam, niko hapa mjini Kakamega ambapo hii leo tunazamia suala la uwekezaji na ambapo haya ndio maoni ya wakazi wa Kakamega.
Mambo ya uwekezaji inatusumbua watu, vile wanatupatia loan, hata kama loan ya hii pikipiki tukishapewa, inafika mahali uchumi imekuwa mbaya, hata wateja wa pikipiki hakuna mwenye anapanda pikipiki, inakuja inakuwa hatari hata kulipa pikipiki yenyewe. Sasa shida watu ambao wanapanda pikipiki hata kutafuta hizo fedha wakuja wapande pikipiki wenyewe hawapandi, alafu inakuwa ngumu wenyewe hata kulipa hizi pikipiki, na hao ambao wanatupatia loan za hizi pikipiki wanakuja wanachukua pikipiki zenyewe.
Loan zingine hazisaidii kabisa, kwa sababu ikiwa watapeana loan na waweke riba ya juu, watoto na wateja hakuna, waanze kutafuta wateja kwa siku wanapata pesa kidogo. Hizo pesa hata hazimfaidi kuweka mafuta kwa pikipiki, hata vile tu anaweza kuingia kwa nyumba na mkate wa kila siku imekuwa ni ngumu. Sasa inabidi watu wenye walipeana loan tena wakuja wachukue pikipiki, wanazirutisha huko. Kwa hivyo mimi naona ni changamoto sana kwa wale wanapeana loan na hii uchumi vile imeanguka.
Maisha imesorota sana saa hii, hata loan imepanda, maisha imekuwa juu, mafuta imepanda, customer pandi. Kama mafuta inapanda, kama customer atapandia 50, kama ukiweka 200 haileti hata pesa, hata maisha kwa nyumba saa hii imekuwa ngumu, hata wazazi wetu wanashindwa, kwani tutalisha nyumba zetu kweli? Tukaomba tu rais atushukishie kwa mafuta tuone kama vitu inaweza kushuka chini, at least tusukume maisha. Lakini saa hii Maisha imekuwa ngumu.
Namna ulivyosikia, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Kakamega kuhusiana na swala la uwekezaji. Kutoka kaunti ya Kakamega sina la ziada, naitwa Martin Ngeleso.
Naam, bila shaka wengi wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu na